Ashabul A'rafi watawaita watu wa peponi, ansalamun alaikum, mlingano wenyewe kwanza kuwatolea salamu. Salamun alaikum, ay wanada ashabul a'rafi ahla aljanna hina raauhum, pale watakapowaona ashabul a'rafi hapo walipo, watakuwa wanawaona watu wa peponi, watakuwa wanawaona watu wa motoni. Kwa hivyo wakiwaona watu wa peponi, ashabul a'rafi watawatolea salamu. Ay qalu lahum, watasema salamun alaikum, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu, hawa ashabul a'rafi wanayosema maneno haya kuwasalimia watu wa peponi, lam yadkhuluha, wao peponi bado hawajaingia. Lam yadkhuluha, bado hawajaingia peponi. Wa hum yatmaun, ili hali wanayo tamaa, kwa sababu hawa amali walizozifanya hazikutosha kuwapeleka peponi, lakini maasi waliofanya nayo hayakutosha kuwapeleka motoni. Maana yake mema yao na maovu yao yamelingana. Kwa hivyo hawa kwanza wamengojelezwa hapa katika huu ukuta, wakiwaona watu wa peponi wanavyoneemeka na kuenjoy, ashabul a'rafi wanawatolea salamu, wanawatolea salamu. Lam yadkhuluha, bado lakini wao hawajaingia peponi. Wa hum yatmaun, lakini wanatamaa kwamba inshallah na sisi tutaingia peponi kwa fadhili zake Allah tabaraka wa taala. Ay lam yadkhul ashabul a'rafi aljanna wa hum yatmauna fi dukhuliha. Wa idha surifati absaruhum, sasa yakigeuzwa macho yao hawa ashabul a'rafi hawataki kuangalia upande wa motoni, kwa sababu wanajua ni kubaya, wanageuzwa kama kwamba wanalazimishwa, angalieni na hali huku. Ndio wa idha surifati absaruhum tilqaa ashabin nar, macho yao yakigeuzwa upande ule wa watu wa motoni, qalu ashabul a'rafi wanasema rabbana, ya rabbana, ewe bwana wetu, wa ya khaliqana wa ya maulana, la taj'alna ma'al qaumi dhalimin, tunakuomba ya Rabbi usije ukatujaalia sisi kuwa pamoja na wale watu madhalim, tukawa na sisi ni miongoni mwa watu wa motoni. Qala almufassiruna ashabul a'rafi qaumun istawati hasanatuhum wa sayiatuhum, hawa ni watu mema yao na maovu yao yamekuwa sawasawa. Falaisu min ahli aljanna wala min ahli nnar, kwa hapa walipo bado si watu wa motoni wala si watu wa peponi. Yahbisuna hunaka au yuhbasuna hunaka ala sur, wanaziwiwa huko katika huo uzio, hata yaqdhiya Allahu fihim, mpaka Mungu atoe maamuzi kwao. Fa idha nadharu ila ahli aljanna, wakiwaangalia watu wa peponi na neema walizonazo, sallamu alaihim. Wa idha nadharu ila ahli nnari qalu rabbana la taj'alna ma'a alqaumi adh-dhalimin, ay sa'alu llaha alla yaj'alahum ma'ahum, asiwajaalie wao pamoja na madhalim. Wa idha nadharu ila ahli nnar, ndio wanaomba maombi hayo, usitujaalie ya rabbana. Qala Abu Hayyan wa fi ta'yir biqawlihi surifat. Wa fi taabir, na katika maelezo yalivyokuja surifati, dalilun ala anna akthara ahwalihim, hali zao nyingi hawa ashabul a'raf, annadharu ila ahli ljanna, Wa anna nadharahum ila ashabi nnar wa laysa min qibalihim bal hum mahmuluna alayhi, huku kama kwamba wanalazimishwa tunakubebwa, angalieni na kule muone. Walmaana annahum idha humilu ala sarfi absarihim wa raau ma alayhi ahlu nnar min aladhabi istaghathu birabbihim, wanaomba msaada na nusra kwa Mola wao. Istaghathu birabbihim min an yaj'alahum ma'ahum, wanamuomba Allah asije akawajaalia na wao kuwa watu wa motoni. Wanada ashabul a'rafi rijalan, hawa ashabul a'rafi watawaita watu katika watu wa motoni, yaarifunahum, ambao wanawajua toka huku duniani walikuwa wanawajua, bisimahum, kwa alama watakazokuwa watu wa motoni wanazo, ay min ahli nnar wa hum suu ruasaul kafara, wa hum ruasaul kafara, ni wale viongozi wa ukafiri. Qalu ashabul a'raf, watawambia wale watu wa motoni, hasa wale viongozi wao, ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun, kule kushughulikia kwenu mali, kule kushughulikia kwenu madaraka, kule kupigania kwenu dunia, vyovyote na iwe, kama mtu na afe, kama chochote kitokee, lakini mimi nikae pale. Basi wanasema ashabul a'rafi, ma aghna ankum, hakikuwasaidia kuwaepusha na adhabu nyinyi, jamuukum, ule mkusanyo wenu wa mali. Mulikuwa mkipapania kukusanya mali, mulikuwa mkipapania madaraka, vyovyote na iwe. Na hilo ndio balaa la dunia iliyopo sasa. Mtu yuko tayari watu wapoteze uhai, lakini yeye awe katika cheo fulani. Ndugu yangu, cheo hicho utakwenda nacho kaburini? Kwani kama hukufika katika cheo hicho bado usiwe wewe abdu min ibadillah? Unathubutu kumwaga damu ya wenzio kwa sababu tu wewe ufike hapo, na unajua kabisa kwa mipango hii ninayoipanga kuna watu watakufa, lakini wewe uko tayari, alafu useme mimi ninaapa. Sasa watu wa hawa ashabul a'rafi ndio wanawasimbulia watu wa motoni, ma aghna ankum jam'ukum, ule mkusanyo wenu wa mali, madaraka, vyeo, hata kama mtu afe na afe, lakini mimi nifike pale, haukuwasaidia kuwanusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wama kuntum tastakbirun, na kile kibri mlichokuwa nacho mkikatazwa msifanye hivyo, wewe ndio utaanza kufatwa sasa. Kwa nini useme hivyo? Sawa eh? Mwenyezi Mungu anazungumza hivyo katika Suratul Bakara. Kuna watu wakiambiwa usifanye hivyo, akhadhatuhumul izzatu bil ithmi, zile nafasi zao zinawajenga kibri, huyu asahauliwe. Unaambiwa wewe upate kuepukana na moto wa Jahannam, wewe kibri cha nini? Elewa kwamba umejitahidi utapata miaka 65, vuka basi upate 100, lakini kuna siku wewe utaitwa umekufa. Sasa hapo ndipo watakapoanza hayo mateso kuyaona. Nini wewe? Bora pigania boflo lako ndugu yangu, liwe la halali. Bora kulipigania boflo lako liwe la halali kuliko kuwakalia watu wawili watatu ukawa unawaongoza wewe. Siku ya Kiyama huo ni mtihani mkubwa. Leo mlango utafunguliwa, leo mlango utafungiwa. Leo ukitaka kupita uko fuoni, watu wengine wataambiwa kaeni pembeni, kuna mtu anataka kupita. Leo utaambiwa hivyo, lakini siku ya Kiyama huo ni mtihani. Ujue siku ya Kiyama kuna masuala utatakiwa kwenda kujibu, wala usione wepesi kama unavyohisi wewe.
Tumalizie, ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun ayu shay'in nafa'akum jam'ukum, kitu gani kilichokunufaisheni kwa ule ukusanyaji wenu, lilmali wastikbarukum anil iman, na ile jeuri yenu mkawa hamtaki kuamini. Acheni haya, hamuachi. Walistifhamu litaubikh, wanatahayarishwa, hamuoni mmefedheheka. Ahaulai alladhina aqsamtum, hawa mafukara akina Bilali na wenzi wao, nyinyi mlikuwa mkiapa la yanaluhumullahu birahmatin, kwamba Mwenyezi Mungu hatowapa rehma. Mlikuwa mkiapa lau kana khaira ma sabakuna ilaihi, ingelikuwa Uislamu ni dini bora, hivi vijitu vifukara fukara hivi visingelitangulia sisi hivi, lazima tungelianza sisi kuifuata dini, lakini si kheri. Mlisema hivyo nyinyi. Ahaulai alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake amewatamkia udkhulul janna, amewambia ingieni peponi, la khawfun alaikum, hakuna lolote la kuwa na hofu nalo, wala antum tahzanun, na wala hamtahuzunika katika maisha yenu ya milele ya peponi. Ya Rabbi, kwa rehma zako na sisi tujaalie katika wale watakaoambiwa udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.